Sura ya 11. Mungu afufue mambo yako yote katika jina la Yesu. Yohana 11. Mungu afufue mambo yako yote kwa jina la Yesu. Amen. 11 kuanzia mstari wa 17. Biblia inasema, basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku ya 4. Sharti la Kristo ili aweze kukufungua na kukutoa kwenye mateso fulani, lazima akukute ukiwa katikati ya mateso, ndipo akutoe kwenye hayo mateso. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe uwepo wako wa kwenye ugumba, kwenye laana, kwenye magonjwa ni chanzo ambacho Mungu atakitumia kukutoa kwenye hiyo hali. Na leo lazima utatoka, na leo lazima utoke kwenye hayo mateso, na leo lazima utoke. Naomba unisikilize. Siku ya leo kuna mtu mmoja hapa huwa habebi mimba, na kulikuwa ni kaburi la ugumba, kizazi chake kilikuwa kimezikwa, na naona katika ulimwengu wa roho Yesu amefika kwenye lile kaburi la ugumba, nacho kizazi chako kinaenda kufufuliwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pigia Yesu makofi, haleluya. Bwana asifiwe. Yaani natamani leo uchangamke, maana siku ya leo ni siku ya kutoka kwenye makaburi yao, makaburi ya kichawi, makaburi ya laana. Mungu afufue kizazi chako, Mungu akutokee. Na ninapoongea hapa utaona mapepo yanarudisha kadi, yanarudisha fomu, yanasarenda na kuaga mashindano. Haleluya. Haijalishi wachawi wamekushikilia miaka mingapi, lakini leo hakika Yesu atafufua mambo yako, atafufua ndoa yako, atafufua watoto wako, atafufua biashara yako, atafufua leo. Kila roho ya giza iliyokuzika inaenda kuachia mambo yako, wataachia afya yako, wataachia miguu yako, wataachia, wataachia, wataachia kwa jina la Yesu Kristo. Rasakatalaba. Tayari naona malaika wako kazini. Mimi naomba usikilize, kuna vitu vyako viko kaburini, nielewe. Na leo Bwana atapasua hayo makaburi na vitu vyako vitatoka na vitakuja mpaka mahali ulipo. Watoto wako watakuja, biashara yako itakuja, heshima yako itakuja, uzima wako utakuja, magonjwa yote yatakimbia. Maisha ya kaburini leo lazima yaondolewe. Malaika wa Bwana afufue uchumi wako kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwemo. Barikiwa sana, Mungu afufue mambo yako. Amekwisha kuwemo kaburini yapata siku ya 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadri ya maili 2. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa ajili ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Ngoja nikwambie, kuna watu ninapoongea habari hii wameshahisi ujio wa Yesu kwenye misiba yao, kwenye